Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu kwenye awamu ya pili ya Darubini Wikendi. Mwili wa ajuza wa umri wa miaka 93 hatimaye umezikwa katika kijiji kimoja kaunti ya Machakos baada ya miaka 17 ya mzozo kuhusu kipande cha ardhi. Ajuza huyo Esther Nzakwa Kitivo alifariki mwaka 2004, lakini familia yake ikashindwa kukubaliana kuhusu kipande cha ardhi na hivyo basi kulazimu mwili wake kusalia makafani kwa kipindi cha miaka 17. Mnamo Jumamosi, msafara wa magari yaliyosindikiza mwili wa Esther Nzakwa uliondoka kwenye makafani ya Machakos Funeral Home ambako ulihifadhiwa kwa miaka 17. Ni safari ambayo iliashiria hatua nyingine kwa familia hiyo. Esther alifariki mwaka 2004 akiwa na umri wa miaka 93 na juhudi za kuzika mwili huo zilivurugika huku familia ikisubiri usuluhishi wa kesi kuhusu mzozo wa ardhi.
Casket was brought here, the hour started counting.
Nzakwa alikuwa mke wa kwanza kati ya wake wenza watatu wa Gideon Kitivo Ndambuki ambaye aliaga dunia mwezi Disemba mwaka 2000 akiwa na umri wa miaka 100. Kwa mujibu wa desturi za jamii ya Wakamba, mke wa kwanza sharti azikwe karibu na mumewe nyumbani kwao, na ni ardhi hiyo ambayo inazozaniwa. Nzakwa alizikwa nyumbani kwa wanawe wa kiume kusubiri uamuzi wa kesi hiyo ya ardhi. Ibada ya maziko ilidumu kwa saa moja tu chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi, huku jamaa wakielezea nyakati zao na marehemu.
She ensured that if it is time for school, whoever was supposed to go to school, he or she went to school. And so through that, some of us is how we got education without dropping in school because of our discipline and the insistence that we must learn.
She used to serve us with Njai, that is Nzabe, and we used to enjoy. We used to come with our bulls to plow, and in the evening she used to give us 9 cents to go and buy some sweets.
A lady of high caliber, lady who could help the youth, the young ladies in the church. So in a nutshell, vis-a-vis, she was excellent mama.
Familia hiyo imesema mazishi yao yametuliza roho zao baada ya kipindi cha maombolezo cha karibu miongo miwili.
We mourned, we mourned, and tears were even dried because of time and all that.
We call for unity within the Kitivo family. All my uncles, we pray that they come together, they start a new chapter in their lives, so that we do not have such a thing happening again.
Wanawe ambao ni wazee wakati huu wametoa wito kwa wahisani kuwasaidia kulipa bili ya makafani ambayo imefikia shilingi milioni 3.